Mtazamaji, basi moja kwa moja kupelekana na mahojiano kuambatana na uamuzi huu ambao umetolewa hii leo na mahakama ya viwanda pamoja na hata kutoka kwa serikali, si mwingine bali ni kaimu wa katibu mkuu katika chama cha walimu nchini KNUT, ndugu Mudzo Nzili. Shukran sana kwa kuweza kufika kwenye studio zetu hii leo.
Asante sana Manzu.
Moja kwa moja, mzee Mudzo, labda agizo hilo limetolewa na mahakama kwamba kufikia kesho saa 2 ama saa 3 walimu sharti wawe darasani. Munalichukulia na uzito gani? Walimu watafika madarasani?
Walimu walienda mgomo kupitia agizo la Kamati Kuu ya Kitaifa, the National Executive Council.
Naam.
Amri ama agizo la mahakama halijawasilishwa rasmi kwa ofisi za chama cha walimu KNUT. Kwa hivyo walimu wakati wanataka kurudi kazini ama wanatakiwa kurudi kazini, lazima kuwe kuna kitu kinaitwa return to work formula.
Ndio. Naam. Ndio, ndio.
Na iwapo hakuna return to work formula, the National Executive Council, yani kamati kuu ya kitaifa, haiwezi kutoa idhini kwa Secretary General kutoa sauti.
Ndio.
Kwa hivyo mpaka sasa sisi msimamo wetu unaendelea mpaka wakati tutakapokabidhiwa lile agizo la mahakama.
Kumaanisha mgomo unaendelea kwa walimu.
Mgomo unaendelea.
Lakini kwa upande mwingine serikali inawaambia kwamba wacheni walimu warudi shuleni waendelee na masomo, alafu nyinyi muje mkae siku ya Jumatano mzungumze nao.
Serikali inajua waziwazi kwamba imeshikilia hata mishahara ya walimu, na hii haitaki majadiliano. Kwa hivyo wale walimu kupata mishahara yao kwa siku walizofanyia kazi pia lazima kuwe na majadiliano. Hapa tunaona hakuna usawa. Kwa hivyo sisi tunasema walipe kwanza mishahara ya walimu, pili tuletewe ile maagizo ya mahakama, tatu kama kuna mtu yeyote ambaye anasema walimu wamelipwa atoe stakabadhi za kuonyesha kuwa walilipwa, na kama kuna mikutano yoyote tunayohitajika kuenda, sisi hatujakataa kuzungumzia mambo mapya, sio mambo yaliyoisha.
Hamuogopi kana kwamba serikali kufikia kesho iwapo hawatorudi walimu darasani huenda wakafutwa kazi?
Kawaida serikali hii ama serikali yoyote ile, wakati walimu wako kwa mgomo, wanajua taratibu, na badala ya kufuata zile taratibu, ikiwa ni kuwatishatisha kwamba watawafuta, sio serikali hii ambayo inasema itafuta walimu inaanza kwa mgomo huu. Serikali nyingi zimesema zitafuta.
Ndio.
Kwa hivyo hatujatishika na hilo, lakini tunangojea yale maagizo ya mahakama tuletewe, tuyaangalie yanasema nini. Lakini walimu watasikiza maagizo ya kamati kuu ya kitaifa, the National Executive Council, na tukipata maagizo ya mahakama tutaita kamati tuoseme kuna maagizo ya mahakama hapa, ndugu zangu ya viwanda, mnasemaje? Tujadiliane, tuwe na msimamo, tutoe mwongozo.
Mudzo Nzili, asante sana kaimu wa katibu mkuu, na shukran sana kwa kuweza kufika hapa siku ya leo. Mtazamaji.